Tuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, tuna wachezaji ambao wanajua nini kinakuja mbele. Hatuna wachezaji hapa junior ambao hawajui umuhimu wa kucheza quarter final ya Champions League. Tulikuwepo pale mwaka jana na mwaka huu kwa quality ambayo tuko nayo kwenye team, we deserve kuwa pale na wanajua nini wanatakiwa wafanye ili siku ya Jumamosi tupate matokeo mazuri, turudi kwenye quarter final. Kwa hiyo naamini kabisa hiyo ni motivation tosha na imewapa ari nzuri ya kuja kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Tunafahamu MC Alger ni timu ngumu, timu nzuri, lakini umuhimu wa jambo lenyewe na ardhi hii ya Tanzania kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hapo ndiko ugumu sasa kwa MC Alger anapokuja. Sisi kama Young Africans tutakwenda kupambana kwa jasho letu lote, na ikihitajika damu, damu itamwagika vile vile kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda hatua robo finali. Hiyo sio mechi yenye option nyingi. Option iliyokuwa mezani kwa Young Africans ni kushinda, na tutakwenda kupambana ili tushinde inshallah.
Kwenye michezo mikubwa ya maamuzi kama hii, pengine labda mnawekaga bonus kuelekea kwenye mchezo kama ule, kuna fungu lolote limewekwa?
Huwa inatolewa na tumshukuru sana Ghalib Said Mohamed GSM kuhakikisha Yanga haina hizo stress. Haina hizo stress za kufia kwenye mechi, tutafute wapi tutapata hela ya bonus. Mechi hii ya kuqualify kwenda robo finali ameweka bonus mara mbili ya aliyoweka kwenye mechi ya TP Mazembe. Kwa kama mlichimba chimba mkajua bonus ambayo Yanga tuliitoa kwenye mechi ya Mazembe, basi mjue GSM ameidabo mara mbili.
Na Mazembe tuliambiwa milioni 5.
Hiyo unasema wewe kama umechimba, hizi ni hesabu rahisi kabisa. Kama ulichimba ukajua kiwango ambacho GSM alikiweka kwenye mechi na Mazembe, basi kakizidishe mara mbili ndio kiwango ambacho amekiweka kwenye mechi hii ya qualification. Hii ni mechi ambayo kila mwana Yanga anahitaji. Kwa tajiri yetu ni mwana Yanga na anahitaji mechi, na kibunda kiko mezani tayari. Na GSM uzuri wake bonasi zake huwa hazitumia maelekezo mengi. Ni mzigo ukifika mezani tukishinda cha kwenu. Kwa hiyo hakuna maelezo mengi. Kwa hiyo tunaamini motivation hiyo ambayo GSM kaitoa itakuwa na sehemu yake ya kuongeza hamasa kutafuta matokeo mazuri Jumamosi.
Na pia mashabiki wanatamani kujua kwamba kuna
Wale ambao niliwasema kwenye mkutano wa waandishi wa habari ndio wale wale ambao watakosekana. Na bora ni clarify hii hapa hapa ili wanachama na mashabiki wetu waweze kuelewa. Tumeongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo la usajili. Tumeongeza Israel Patrick Mwenda, tumemuongeza Jonathan, wewe mwenzetu wewe. Jonathan Ducapel Ikangalombo tumemuongeza pia. Israel Patrick Mwenda kama mwalimu akiona ameingia kwenye mfumo wake, taratibu zinamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi. Lakini Ikangalombo taratibu hazimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwenye msimu mmoja kucheza timu mbili. No. Ikangalombo alicheza na AS Vita kwenye hatua ya awali. Maana yake kanuni haimruhusu kutumika siku ya Jumamosi. Kwa ni bora hii mkaiweka sawa. Na nyie ndugu zangu waandishi na wachambuzi, si Jumamosi mnaona lineup mnaanza kuuliza Ikangalombo yuko wapi. Ikangalombo amekuja Tanzania, ana shughuli yake na ataifanya.
Ambao ni ipi?
Ana shughuli yake ya kupima watu umri. Kuna watu hawataki kustaafu, sasa tutawalazimisha kwa Ikangalombo.
ALLY KAMWE, tunaona uongozi.
Sasa Ikangalombo anacheza kiungo, mabeki, ujumbe huu utafika.
Ali, mechi kubwa kama hizi, mechi za maamuzi mara nyingi.
Sisi bwana hatuna pressure yoyote kwa sababu tumeshaishi kwenye hizi pressure kwa muda pia. Kwa hiyo hakuna tunalohofia kwenye vifua vyetu. Tunachokisisitiza ni umakini usipotee. Unajua kutokuwa na hofu hakumaanishi usiwe makini. Kwa umakini wetu bakie pale pale, tuje tupambane, tujitoe, tupate matokeo mazuri. Umeona players hao wana train sasa hivi. Maana ambaye jukumu lake hajalifanya mpaka sasa hivi ni mshabiki wa Yanga ambaye hajakata tiketi. Kama viongozi wako hapa, GSM kashaweka mzigo, players wana train hapa. Pati ya mwisho ambayo kama ni mwana Yanga tiketi huna mpaka sasa hivi, maana yake wewe ndio sio mwenzetu kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Na hii sio tabia ya mwana Yanga kweli. Mwana Yanga kweli Jumamosi atakuwepo Benjamin Mkapa hapa kuhakikisha anaipeleka timu yake hatua ya robo finali. Kwa naamini na so far mwitikio wa tiketi unakwenda vizuri. Tunaamini kabisa kwamba tutakuja kuujaza uwanja wa kishindo na mashabiki wetu watashangilia, watamotivate wachezaji na tutapata matokeo mazuri mwisho sisi.
ALLY KAMWE, tunaona uongozi.
Makamu wa rais yuko hapa, wajumbe watatu wa kamati ya utendaji wako hapa. Hata mwenyewe ni kiongozi, msifanye mmenizoea. Mwenyewe ni kiongozi, niko hapa, si ndio bana? Katiba ya Yanga imenitambua.
Meneja wa na hicho cheo cha meneja bora umenikumbusha. Meneja wa idara ya habari wapo Champions League. Wengine ni maafisa habari wa kawaida ambao wanaweza kutoa habari, lakini unapokuwa meneja lazima umanage kitu. Sasa hiyo ni level ya Champions League,
Timu yako ikishiriki kimataifa, wewe ni meneja.
sio kimataifa, mdogo wangu. Timu yako ikicheza Champions League.
Ligi ya mabingwa.
Sasa ngoja,
Okay. Unaongelea nini?
hili hapa group la CAF, umeliona hili? Pap.
CAF yote mpo timu mbili CAF.
Tafutoni. Huyo umenielewa huyo? Huu wanaingia mameneja, sio maafisa habari.
Ndio mko wawili kwa Tanzania kwa CAF.
Kwa umo kwa mwenyewe Tanzania.
Nani hapa awe balozi wa kutafuta mwenzake?
Hmm?
Wewe tafutie wenzako jina la mtu mwingine, kama kuna meneja mwingine humo wa Tanzania isipokuwa mimi.
Nani? Ngolo lazima mshuti.
Maana yake ni kwamba hawa CAF wenyewe wanajua kwenye Champions League kuna meneja na ndio mimi, na ndio taarifa natoa.
Mimi niko pabaya
Kwa hiyo nikitoa naambia na wadogo zangu huko nyumbani, bwana CAF kuna utaratibu wanaofanya.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, wewe ni msemaji mwenye mikono
kama bodyguard.
Nione nje hapa, bodyguard nje.
Bodyguard anacheka tu.
Bwana, nashukuru sana ndugu zangu.
Ala, yani alipokaa pale lazima umshute.